Karibu sana ndugu mpendwa, unaweza ukabinya subscribe button ili kuendelea kupata video zetu za tafsiri ambazo zinakuwa zinatoka hapa. Tuweze kufahamu moja kati ya tafsiri ya ndoto ambayo unakuwa umeota kuna karoti ndogo ndogo, ama tunasema kuna karoti ambazo ni ndogo, inaweza ikawa ni moja ama zinaweza zikawa ni nyingi ndogo ndogo. Tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini. Hii ni ishara kubwa ya kuweza kupata utatuzi. Hivyo katika kila jambo ambalo unakuwa unalifanya, basi ni hakika unaweza ukapata utatuzi kwenye baadhi ya mambo ama matatizo ama baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza katika mfumo wa maisha yako. Kinachotakiwa ni wewe kuweza kuzingatia swala zima la muhimu zaidi, hasa zaidi kwenye kuweza kutafuta mzizi wa tatizo ni upi, lakini pia uweze kubaini chanzo, lakini pia sababu ni kitu gani. Hii itakuwezesha, lakini pia itaweza kuwa ni rahisi kwa upande wako kuweza kutatua shida ama tatizo ambalo linakuwa limeweza kujitokeza. Kwa hiyo hapa utapata nafasi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo mengi unayaweka katika mstari ambao umenyoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, lakini pia inatakiwa uweze kuwa makini ili kuweza kuepusha mazingira ya matatizo kuweza kujirudia ama kupata nafasi ya kuja tena kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini huu ni wakati sahihi ambao ndio unaweza ukatatua shida nyingi, lakini pia ni wakati ambao pia unaweza ukafanya mambo mengi makubwa. Kikubwa tu inachotakiwa ni kuweka imani yako kwa Mungu, lakini pia amini katika ile nafasi ambayo ipo, lakini pia katika kile kitu ambacho unakifanya ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni kikubwa zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba yale malengo yote ambayo unahitaji, ama tunasema nafasi yote ambayo unahitaji, ama wakati wowote na wasaa wowote mzuri ambao unahitaji, basi huu ni muda mwafaka ambao unaweza ukafanya vitu kwa ukubwa, lakini pia unaweza ukatimiza yale malengo ambayo unahitaji yaweze kuwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kinachotakiwa usiwe ni mtu ambaye pengine utakata tamaa, ama ni mtu ambaye basi unaweza ukaishia njiani kwenye kile kitu ambacho unakifanya, bali ongeza bidii. Lakini pia hii ndo nafasi ya kipekee unaweza ukaitumia zaidi kuweza kutengeneza mambo makubwa ama kuweza kutimiza yale malengo ambayo yapo kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo ni zuri zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kile kipindi ambacho pengine kinaweza kikawa ni cha magumu, ama kinaweza kikawa labda ni cha mapito fulani, kinaweza kikawa sio kirefu sana. Hivyo ni wakati ambao inatakiwa tu uweze kujiandaa kisaikolojia, lakini pia jipange vizuri katika hali ya kuweza kuhakikisha unapambana ama kukabiliana na shida ama adha ambayo inaweza ikaja. Kubwa zaidi ni kumshirikisha Mungu zaidi katika mambo yako tofauti, lakini pia kuweka imani kwake. Hii inaweza ikatengeneza mazingira mazuri zaidi ya wewe kuweza kukamilisha, lakini pia kuweza kufanikisha kile kitu ambacho unatamani kiweze kutimia katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utajiamini, lakini pia utazidi kuweza kuweka msimamo katika vitu vya muhimu zaidi, na hii ni kitu ambayo inaweza ikakufanya upige hatua kwa ukubwa. Lakini pia ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuwa ni mtu wa kubadilika. Kama unajua kuna mambo ambayo yalikuwa sio mazuri, achana nayo. Lakini pia ni wakati wa kuweza kutengeneza ama kurekebisha, lakini pia kuwa ni mtu ambaye unakubali kuweza kubadilika na kufuata yale mazuri yote ambayo yanaweza yakakutengenezea maisha ambayo ni bora zaidi ama maisha ambayo ni mazuri. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye unaenda kukua ama unazidi kukua. Kwa hiyo ni wakati ambao inatakiwa basi uweze kukubaliana, lakini pia uweze kwenda sawa na yale ambayo yapo kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kitakuwezesha, lakini pia kitakusaidia zaidi kuweza kupiga hatua na nafasi kubwa ambayo unahitaji katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utaweka msimamo zaidi, lakini pia na kufahamu ni lipi jukumu ama ni ipi nafasi ambayo unayo katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho kitakusaidia sana, lakini pia ni jambo ambalo linaweza likakupa nafasi ya kuweza kupiga hatua kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye utaweza kukwazika ama labda tunasema utaweza kusimama kwa sababu ya kitu fulani. Hapana.
Bali inatakiwa uweze kuongeza bidii, lakini pia weka imani yako kwa Mungu zaidi. Ni kitu ambacho kinaweza kufanya upige hatua, lakini pia uweze kufika kule ambapo unahitaji zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, lakini pia ni jambo ambalo ni kubwa zaidi.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.